Jumaa nyingine tena tunakutana katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kama ilivyo kawaida kila siku ya Ijumaa nakuwa na wachambuzi hapa studio kwa ajili ya kuweza kuangazia yale ambayo tunakuwa tumekuandalia kwa siku husika. Ninaye Salama Ngale sambamba na Rashidi Hamisi ambao watakuwa ndio wachambuzi wangu katika kuziangazia zile stori kubwa ambazo zimeweza kujiri siku ya leo. Karibuni sana.
Asante.
Asante, nimefurahi kukuona.
Na mimi pia nimefurahi kukuona. Karibu sana.
Umependeza kaka.
Naye pia umependeza. Men in Black.
Yeah.
Men in Black, umekula black full, Men in Black.
Ah, okay.
Naam. Ni naam?
Kiingereza hicho. Kiingereza hicho.
Ya Kiingereza hicho.
Sasa.
Ni wachambuzi wangu hawa kama ambavyo umeweza kuwasikia Rashid, lakini pia Salama ambao nitakuwa nao katika kuangazia yale ambayo tutakujuza siku ya leo katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo tumekuandalia, timu ya Simba imefanya mazoezi ya mwisho leo jioni uwanja wa taifa wa Bingu mjini Lilongwe nchini Malawi, ambao utatumika katika mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Nyasa Big Bullets. Mtanange huo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika utaanza majira ya saa 10 kwa saa za Tanzania na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 2 HD. Ramadhani Ngoda anaripoti kutoka Lilongwe nchini Malawi.
Ni mazoezi ya mwisho ya Simba Sports Club yaliyofanyika jioni ya leo katika uwanja unaochezewa mechi ya kesho, kwa maana ya uwanja wa Bingu, chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, Suleiman Matola. Simba wamefanya mazoezi haya katika vipengele vitatu tofauti. Moja ilikuwa ni kuweka mwili sawa, lakini zoezi la pili ilikuwa ni la kiufundi zaidi, kwa maana ya kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaucheza mchezo wa kesho, lakini tatu ilikuwa ni kurudisha mwili katika hali yake. Baada ya mazoezi hayo, Aishi Salum Manula, mlinda mlango wa Simba, anaeleza jinsi gani ambavyo mazoezi ya leo yamewafanya kuwa tayari kuwakabili Nyasa Big Bullets katika mchezo wa kesho, mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa upande wetu kama wachezaji, nadhani maandalizi yamekuwa mazuri na tuna kila sababu ya kuweza kufanya vizuri na tuna morali tu nzuri kuelekea mchezo wetu wa kesho, na wote tunajua tulitoka kupata matokeo mabaya kwenye uwanja wetu wa nyumbani kwenye mchezo wa ligi. Wachezaji wengi vichwa vilikuwa chini kwa matokeo mabaya ambayo tuliyapata, tukiangalia kwamba tuna malengo makubwa na tunahitaji kushiriki mashindano haya msimu ujao. Kwa hiyo ili tuweze kushiriki msimu ujao lazima tuweze kuwa mabingwa wa ligi. Kwa hiyo kupata matokeo yale mabaya uwanja wa nyumbani nadhani ilikuwa ni kitu kibaya kwetu na ni kitu ambacho kimetuumiza. Kwa hiyo namna bora zaidi ya sisi kuweza kurudisha vichwa vyetu juu ni kuweza kupata matokeo chanya kwenye mchezo wetu wa kesho. Tunaelewa Nyasa Big Bullets ni timu nzuri, na hata vile ambavyo tumewafuatilia kwenye mashindano ambayo walikuwa wanacheza kwenye Confederation Cup walikuwa wanacheza vizuri na ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Ukiangalia waliweza kupata matokeo wakiwa away South Africa, wakaweza kupoteza nyumbani kwao na michezo kadha wa kadha ambao waliweza kucheza. Kwa hiyo ni timu nzuri, na hata kama ulivyosema kwamba wanaonyesha kutuogopa au kutuhofia, lakini sisi kwetu kama wachezaji hiyo hatuichukulii kama sababu ya sisi kushinda au hatuichukulii kwamba wao wanahofia vile kwenye mioyo yao. Kwa hiyo tunaamini hiyo itakuwa inakuwa ni mind game nje ya uwanja, lakini tuna imani watakuwa wamejiandaa vizuri ndani ya uwanja kuona namna gani wanaweza kutukabili na namna gani wanaweza kutupa changamoto zaidi kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukua hiyo kama ni mind game ambayo iko na mtu yote anaweza kufanya. Kwa kikubwa focus yetu ni kile ambacho mwalimu katufunza, kile ambacho malengo tumejiwekea, na tunajua klabu yetu ina malengo makubwa kwenye mashindano haya, na ili tuweze kufikia malengo lazima tujitolee, lazima tuone namna gani tunafanya vizuri, tunapata matokeo.
Kumalizika kwa mazoezi ya leo kwa Simba Sports Club maana yake ni kwamba maandalizi yamekamilika kwa Simba kuikabili Nyasa Big Bullets katika uwanja wa Bingu hapo kesho, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Malawi na saa 10 alasiri kwa saa za Tanzania na kurushwa mubashara na Azam Sports 2 HD. Kutoka Lilongwe nchini Malawi, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali ameeleza maendeleo ya afya ya beki wao wa kulia Shomari Kapombe ambaye leo amefanya mazoezi binafsi huko nchini Malawi. Katika hatua nyingine, Ahmed amesema kesho anatarajia kuzunguka mitaa ya mji wa Lilongwe kuhamasisha mashabiki wa kuishangilia timu hiyo katika mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimekamilika kwa upande wetu, na hii leo vijana wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Bingu. Hii tafsiri yake ni kwamba mambo yote yamekamilika. Beki wetu wa kulia Shomari Salum Kapombe amerejea, lakini amefanya mazoezi ya peke yake hii leo, sio mazoezi ya timu. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kuwa naye kesho ni mdogo, na lakini wote ambao wamesalia ndani ya timu wako sawasawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Mashabiki wetu ambao wamesafiri kwa njia ya basi wenyewe watawasili usiku huu, na kesho kabla ya mchezo tutafanya ziara katika baadhi ya mitaa hapa Malawi ya kuzunguka kwa ajili ya kufanya hamasa, kuitangaza Simba, lakini kupiga promo kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo kesho itakuwa ni full mzuka hapa Lilongwe, kufanya hamasa hapa na pale kuhakikisha kwamba Simba inatambulika na kila mwana Malawi. Lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Vijana wako very committed, Juma Mgunda, Selemani Matola pamoja na Sebastian Mkoma kwenye upande wa benchi la ufundi wameshafanya kazi yao, na tuna imani ya dhati ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tuwaombe tu wa Tanzania dua zao, tuwaombe support zao. Tuko hapa kwa ajili ya Simba, tuko hapa kwa ajili ya taifa.
Mkoani Manyara, mashabiki wa Simba wanaimani timu yao itashinda dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Mchezo wa Simba na Big Bullet ligi ya mabingwa, sisi tuna uzoefu, wale tunaenda kuwalaza 2-0, tunawapiga nje ndani. Kwa hiyo tuna wasiwasi na timu yetu. Tunachoomba Mungu tu ni wachezaji wawe na ushirikiano, wacheze kwa bidii, wajitume, wafanye, wacheze vizuri, waungane, waweke muunganiko vizuri. Hasa hasa tunawaombea mabeki wetu wafanye kazi nzuri na washambuliaji wetu tunawaombea wafanye vizuri.
Simba ni klabu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ukubwa wa klabu ya Simba unaenda kuamua matokeo kesho, kulingana na aina ya quality ya wachezaji mmoja mmoja nilionao. Nina kikosi bora, kwa hiyo na uhakika kesho nitapata matokeo mazuri. Matumaini yangu mimi kwa ligi ya mabingwa ni kufika hatua ya nusu fainali kama malengo ya klabu yanavyosema.
Finali mchezo wa kesho ndio utatupa direction nzima, sababu tukishinda kesho basi hakika tunafika nusu finali bila shida. Sisi wenyewe hapa tumejiandaa, kesho tutafika hapa na zaidi kesho tutawaombea zaidi wachezaji wetu basi wafanye vizuri.
Kwanza cha kuomba ni Mungu, wachezaji wetu wasiumie, wanapofika kule waungane, basi wanaweza kupata matokeo mazuri kutokana na huu kocha ambaye sasa hivi tunaye ambaye ni Juma Mgunda. Anaweza akasaidia timu na timu yetu ikafanya vizuri.
Nam ni mashabiki hao wa klabu ya soka ya Simba wakiuzungumzia mchezo wa siku ya kesho. Nikirejea hapa studio, kwa hali jinsi ilivyo, ni wazi kwamba wanasimba wana imani na klabu yao kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya kesho. Lakini je, kwa yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa, tunaweza kusema kwamba miluzi mingi inaweza ikampoteza mbwa?
Sio kweli bana. Yaani nafikiri maandalizi ndio jambo la msingi. Kama timu imeandaliwa kwenye kushindana na kupata matokeo inawezekana likatokea. Still kwamba Simba ni wakubwa dhidi ya Big Bullet. Wamenyasa Big Bullet ni muda mrefu sana. Nakumbuka mara ya mwisho Nyasa Big Bullet kutamkwa kama ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika. It's almost kama miaka 15 kama sio 17 huko. Unaelewa? Lakini kwenye hii 5 years Simba amekuwa timu kubwa sana. Yaani ikatokea Simba anafungwa na Nyasa Big Bullet, inawezekana ikawa ni breaking news hata katika nchi ya Malawi. Lakini kama Simba atapata matokeo dhidi ya Nyasa Big Bullet, haiwezi kuwa story kubwa kwa sababu hata wao wanajua ubora wa Simba mahala ulipo. Lakini so far naamini sana kwa namna ambavyo wame set psychology kuelekea mashindano haya ya CAF, haiwezi kuathiri chochote kutokana na matokeo ambayo yametokea kwenye Premier League.
Salama, tukiangalia ukubwa wa Simba na mchezo wenyewe ambao wanaenda kucheza, ni wazi kwamba katika medani sasa kimataifa, yawezekana kila anayekutana na Simba akawa anakamia kwa kujua kwamba anakwenda kucheza na timu kubwa.
Swala sio kukamia, swala ni kujipanga. Ukimwangalia Simba na Nyasa kwenye mechi yao, kuna vitu viwili hapo vinazungumzwa, form na class. Kwa maana ya namna ambavyo sasa hivi Nyasa wanazungumzwa katika nchi ya Malawi na kile ambacho wamekuwa wanakifanya, kwa maana ya kupata matokeo back to back katika michezo ambazo wamecheza, lakini na kile ambacho Simba ameonekana kuzoeleka kukifanya katika ya mashindano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo naona lugha mbili ambazo zinazungumza. Yaani Kama Nyasa atapata matokeo chanya mbele ya Simba, basi itakuwa ni hiyo fomu ambao wako nayo inaendelea kuwatembelea vizuri. Na Simba kama atapata matokeo mbele ya Nyasa, maana yake klasi yake katika mashindano inakwenda kuamua, kwa sababu hata aina wachezaji ambao Simba amewasajili unaona ni watu ambao walitumwa au wamechukuliwa kwa ajili ya hii kazi kwenye haya mashindano. Angalie ubora wa mtu kama Chama, uzoefu aliokuwa nao, Simba inapata mafanikio yeye akiwa sehemu ya kikosi. Arudi katika eneo lao la ukuta, Aishi Manula anaweza akawa na komandi vizuri sana safu ya ulinzi. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni mechi ambayo inazungumza lugha mbili tofauti kwenye kikosi cha Simba, licha ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza nje ya uwanja. Na ukiangalia Simba, kama kuna sehemu ambayo watakuwa wamepatia, basi kuwa na watu ambao wanafika mapema katika ile tukio, kuangalia zile accessibility ambazo za muhimu zinapatikanaje na wanaweza kusurvive vipi kipindi ambacho timu inawasili mpaka anacheza mechi. Kwa hiyo Simba amevuka katika level za pengine kwenda siku hiyo kwenda kushangaa mazingira ya eneo husika. Na ukiangalia kwenye aina ya mafanikio ambayo Simba wameyapata, wametuonyesha taswira tofauti kutoka kwenye kufungwa mabao mengi kuja kwenye kufungwa mabao machache na kuweza kuapproach mchezo vizuri. Kwa hiyo Simba wanaingia kama timu favorite, na ndio maana ameanzia away, kwa sababu kama angekuwa ni underdog basi angeanzia nyumbani. Kwa hiyo kwenye hii mechi hata kama labda tunamuona Simba yupo katika fomu nzuri, lakini class yake bado inamfanya kuwa Simba ni favorite kuliko Nyasa Big Bullet ambaye anaanzia nyumbani akiwa kama underdog ya mchezo.
Miongoni mwa vitu ambavyo kocha Juma Mgunda amevizungumza ni kwamba alizungumza na wachezaji wote kwa ujumla, lakini na wachezaji nao pia wakawa na kikao chao peke yao ambacho alikiitisha wao wenyewe. Ni wazi kwamba hata wachezaji wenyewe wanauhitaji sana mchezo wa kesho
Yeah, nafikiri unajua moja kati ya vitu ambavyo Simba amefanikiwa ni kuseti standard ya timu kwenye mashindano ya mashindano ya CAF.
ya kimataifa.
Yes, unaona Simba sio miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zinazungumzwa kuishia kwenye preliminary stage. Unaelewa? Yaani Simba ni moja kati ya adui mkubwa kabisa kwenye vilabu vikubwa ambavyo ni title contenders kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo kama inatokea kwa namna yoyote inavyokuwa, nafikiri hicho kikao tujapata information zake, lakini ninaamini ni kwa namna ambavyo wamekuwa na matokeo mabaya kwenye Premier League, wamekuwa na fomu ambayo haiwaridhishi mashabiki, wamekuwa na changamoto nyingi ambazo zinaendelea kwenye club, ups and downs zimekuwa nyingi. Kwa hiyo wanajaribu kujitengeneza wao kwa wao kisaikolojia kwamba tunatakiwa tuwe active, turejeshe imani kwa mashabiki wanaotuamini, turejeshe heshima na ukubwa wa klabu yetu ya Simba. Na ndio maana umemsikia Aishi Manula anakuambia Simba ni klabu kubwa yenye malengo makubwa. Sasa ili kuyafikia hayo malengo makubwa ni lazima mset psychology nyinyi kama wachezaji, na tayari mwalimu ameshawaelekeza nini anataka. Manake kwenda kuapply mbinu zake na kurejea kwenye hisia za mchezaji mmoja mmoja kuifuatia hiyo mechi. Manake ni jambo jema kama mechi wachezaji wenyewe wanaitaka alafu ikatokea tofauti, ni rahisi wachezaji kurespond kile ambacho mwalimu atawaambia. Lakini kama saikolojia ya wachezaji haijakuwa tayari kutafuta matokeo, mwalimu hata aje si una ngoma gani awapigie kwenye dressing room, bado mambo hayawezi kuwa tofauti. Lakini so far mimi bado nachelea, nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kama Simba Nyasa Big Bullet anaweza kuitoa Simba kwenye hii hatua, japo mpira chochote kinaweza kikatokea.
Ni wachambuzi wangu hao Rashidi pamoja na Salama, na bado yapo mengi ambayo utayapata kutoka kwao kadri muda unavyozidi kwenda. Tukielekea kuangazia habari nyingine, timu ya Yanga imefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Avic Town kujiandaa na mechi ya kesho ya mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Zalan FC ya Sudan Kusini. Kuelekea mchezo huo utakaochezwa saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze na kiungo mshambuliaji Faisal Salum Feitoto wamezungumzia utayari wao kuelekea katika mchezo huo.
Maandalizi yalikuwa ni mazuri. Maandalizi kidogo tu hayakukuwa marefu juu tulikuwa na mechi Jumanne ya ligi. Sasa kesho tuna mechi ya Champions League. Lakini tumejiandaa vizuri, physically tuko vizuri, psychologically tuko vizuri.
Kitu kimoja tu ni tunaenda kucheza na opponent mwenye hatufahamu, hatuna habari za uhakika, lakini tutatumia dakika za mwanzo kwa kusema tumjue ikoje, lakini mambo yote anaenda vizuri na tuna imani kama tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Tuna majeruhi yenye yametokea kwenye mechi ya Azam. Morrison ameumia. Sure Boy alikuwa na majeruhi yenye anaweza sema kama ameongezeka wakati ameingia kwenye ule mchezo. Sasa hao wawili tunaona asilimia kubwa kesho hawatatumika. Dickson Job tungali tuna sesa, lakini tunaona leo amefanya mazoezi vizuri, jana amefanya mazoezi. Sasa tunaamini kama yeye anaweza akatusaidia kwenye mechi ya kesho. Na pia Lazarus Kambole ni mchezaji mwenyewe kwa narudia. Tungali tunaangalia uwezekano kama anaweza akatusaidia, lakini yote tuta decide leo, lakini amekuwa ametrain hizi siku za nyuma. Tutaangalia wachezaji wenye tunao, tuangalie wenye wataweza kutusaidia kwenye mechi ya kesho.
Ile ni mashindano ya klabu bingwa. Maandalizi kidogo yapo vizuri kuliko ya ligi kuu, kwa sababu klabu bingwa unakutana na timu ambazo tofauti. Kwa hiyo kesho tutaenda kumheshimu mpinzani na tutapambana, tutapata ushindi. Ni kweli msimu uliopita hajafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na kila mchezaji alikuwa anatamani kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa msimu uliopita. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga vizuri na msimu huu tunawaahidi wapenzi wa mpira na wanayanga tunakufanya vizuri na tunakupambana tupate ushindi. Ni kawaida yangu kupiga, si leo wala jana, ni kawaida yangu. Kwa hiyo ikikaa vizuri inshallah tutaipeleka. Yale ni mazoea, ni mazoezi kwa sababu kitu chochote ambacho unakifanyia mazoezi katika mechi ukifanya mazoezi, yani mazoezini ukifanya training sana, kwa hiyo kwenye mechi kinakuwa kinakuja automatically. Kwa hiyo ni hivyo.
Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia ametembelea mazoezi ya Yanga leo jioni ambayo yamefanyika uwanja wa Avic Town na kuwatakia kila laheri katika mchezo wa kesho dhidi ya Zalan FC.
Kesho ndo tunacheza ugenini. Kesho tunacheza ugenini, ingawa tunacheza nao hapa, na mechi ile nyingine tuweze kumaliza ili tuweze kwenda kwenye raundi inayokuja. Mimi nina imani kabisa kwa hali iliyoko ya timu ya Yanga na nilivyoona wachezaji walivyocheza kwenye mechi za ligi, na hakika kabisa kesho tutapata ushindi. Lakini pia tusiwache kuwaombea Geita na Simba ambao wako ugenini wanacheza pia kesho waweze kupata matokeo. Mimi nataka hizi nafasi nne tulizozipata tuzilinde, kila mwaka tuweze kuzipata hizi, na kama tukishirikiana, tukiwa wamoja, tukiwa serious na ambayo yanatakiwa kwa ajili ya michezo hiyo, tutafanya vizuri.
Mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wametamba kuwa na imani na timu yao kuelekea kuikabili Zalan FC katika mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa sababu tulifanya sana makosa kipindi cha nyuma, lakini safari hii na imani kutokana na wachezaji wa Yanga jinsi walivyokuwa wameimarika vizuri, hiyo game kesho tunakwenda kuchukua alama tatu bila ubishi wowote ule.
Kwamba tunashinda mechi ya ugenini na tutashinda mechi ya nyumbani. Tukishaingia kwenye hatua ya pili tutashinda mechi ya ugenini, tutashinda mechi ya nyumbani, kwa sababu sisi ni Dar es Salaam Young Africa na sisi ndio wenye uwezo wa kufanya makubwa kimataifa, tofauti na wenzetu waliofika robo. Sisi tunaenda kufanya makubwa, sio kufika robo tu, tunaenda kufanya makubwa, kuchukua hata lile ndoo lenyewe, kwa sababu kesho tunawang'ata watu.
Ukiangalia kikosi cha Yanga kwa kweli, ukizingatia kuanzia golikipa mpaka 11 wote ni matured player. Kuanzia Diarra mpaka Morocco wote ni matured player. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho kwa kweli hao Zala ndio watatusamehe kwa kweli. Piga hao garagaza, sisi tunawafunga kwa kweli.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba Yanga inaenda kufanya kitu kilichokuwa bora katika mashindano ya klabu bingwa. Tunaenda kuonesha kile ambacho Watanzania wengi wanatamani kukiona zidi ya kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo nawaambia tu wana Yanga waagize kinywaji baridi, waagize nyama choma, waendelee kuangalia kandanda kutoka kwa wachezaji mahiri, wachezaji bora waliotoka katika ukanda wa Afrika, wa Afrika kwa ujumla. Hatuna mgeni kutoka katika nchi za huko kwenye wenzetu wanachukua, wanaona kwamba wanafanya sajili zilizokuwa bora, alafu wakija hapa hawachezi, wanabaki kuwatungia nyimbo na kuendelea kukiki.
Mashabiki wa soka hawa wakizungumzia mchezo wa kesho wa Young Africans. Rashidi, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimetokea siku ya leo ni rais wa TFF Wallace Karia kufika Avic Town kukishuhudia kikosi cha Yanga kikifanya mazoezi, lakini pia ameweza kutoa nasaha zake.
Yeah. Yeah.
Hii ina ukubwa kiasi gani kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho na soka letu kwa ujumla?
Nafikiri rais wa TFF yeye ni moja kati ya watu ambao wakitokea kwenye kambi yote ya timu ya ambazo zinawakilisha Tanzania inakuwa ina maana kubwa zaidi, kwa sababu anachokijenga pale ni hamasa na saikolojia kuelekea katika kile ambacho tunaamini kwamba kinatusaidia sisi kama nchi. Hayupo pale kwa sababu ya ushabiki, hayupo pale kwa sababu ya kuja kujifurahisha kuangalia mazoezi, yupo pale kwa sababu ya kuamini, ya kuwaaminisha kwamba Yanga inaiwakilisha nchi na sisi kama TFF tunaziombea klabu zetu ziweze kufanya vizuri, kwa sababu kufanya vizuri kwa vilabu nchini Tanzania ndio mpira wa Tanzania unakuwa in terms of clubs, na pia unaendelea kuendelea kutoa heshima pia kwenye level ya ngazi ya vilabu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze kwa hatua hiyo ambayo ameona inapendeza. Nafikiri natarajia kumuona tena kwenye vilabu vingine kama Azam, Simba na pengine labda kwenda hata kuwafuata Geita mahala ambapo wakirejea, lakini ni moja kati ya indicate ambazo nimefurahishwa nazo mimi binafsi, na nimeona ni kweli anajaribu kupeleka message ambayo pengine Yanga itawapa deni zaidi ya kuweza kurejesha kile ambacho amejaribu kwenda kukifanya kama hamasa kwenye kambi yao.
Na uzuri ni kwamba dua aliyoiombea Yanga ameipeleka pia kwa Simba Sports Club, lakini pia Geita Gold, na kuwasihi kwamba afanye vema ili zile nafasi nne basi tusije tukazipoteza.
Kabisa, zile nafasi nne shehe ni muhimu sana kuendelea kuzimaintain kwa sababu tumezipata mara mbili na tumezipoteza kwenye mazingira ambayo pengine labda userious wa vilabu hawakujiandaa kuelekea hiki ambacho kinafanyika. Kwa hiyo of course hii pia ni message send pia kwamba lazima sio tu mnapaswa kupambana, mnapaswa kuzimaintain hizi nafasi nne ili watu tuendelee kukuza uwezo wa mpira wa Tanzania kupitia vilabu kushindana na hao ambao wanatakiwa kushindana nao.
Na tuna imani kwamba kutokana na uwekezaji uliofanywa na NBC lakini pia Azam TV, tumeona ushindani uliopo katika ligi, ni wazi kwamba panapo majaliwa tutaweza kufanya vizuri. Nikija Salama kwako, Yanga wanauhitaji kiasi gani mchezo wa siku ya kesho ukizingatia kwamba mashabiki wao wana kiu kubwa hususan katika michuano hii ya kimataifa?
Kwanza kukidhi mahitaji ya uongozi wa Yanga, lakini pia kukidhi kiu na kukonga nyoyo za mashabiki wa Yanga, kwa sababu moja ya deni kubwa ambalo Young Africans analo ni kushindwa ama kuhitajika kufanya vizuri katika haya mashindano, ikiwemo kuanza kuingia hatua ya makundi mara kwa mara, lakini pia kuonyesha performance bora. Kwa hiyo nitazama hiyo mechi au natazama Yanga kwenye hiyo engo, lakini tukirudi kidogo pale kwa rais wa TFF, hii inawakumbusha Yanga kwamba wale watakao kwenda kucheza kesho sio Yanga, ni Tanzania iko pale.
Wallace.
Na kama Tanzania iko pale, maana yake macho watu wengi yatakuwa yako pale na masikio watu wengi yatakuwa yako pale. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana ambao wamebebeshwa. Lakini ukirudi kwenye mazingira ya kimchezo na kuwakabili Zalan, unaona Yanga bado wamekuwa ni first team kwenye hii mechi kwa sababu ya ukubwa wao au kujulikana kuwa na trending nzuri katika mashindano. Zalan kila kitu anachokifanya sasa hivi ni mara yake ya kwanza. Yaani sio kwamba alishawahi kufanya sehemu. Kuja Tanzania kucheza mechi za kimataifa ni mara ya kwanza. Kukutana na Yanga itakuwa ni mara ya kwanza.
Na uzuri pia ni kwamba Yanga anacheza michezo yote hapa hapa nyumbani. Hiyo ni advantage nyingine pia.
Kukanyaga uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Kwa hiyo Yanga ana kila sababu ya kufanya vizuri, japo Zalan wana akoti akoti.
Lakini
Alikuja hapa na kikosi cha Sudani Kusini. Tafsiri yake ni kwamba at least anaweza kusema kwamba nilienda bwana, hali ya hewa iko hivi. Yaani akuonja atmosphere ya Dar es Salaam ilivyo. Sababu mchezaji pekee kwenye kikosi cha Zalan ambaye aliingia kwenye kikosi cha timu ya taifa. Vinginevyo unaona ni watu ambao ni wageni, ni wapya. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwakirimu vizuri kwa kuwafunga mechi ambao wao wako nyumbani na kupata ushindi mwingine mnono wao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo naiona ni mechi nzuri, lakini pia ni mechi ngumu kwa sababu ya physical appearance ya hao wachezaji wa Zalan. Yaani wachezaji wa Zalan na mimi tukisimama Yaani mimi sasa na yaani hivi. Kwa hiyo imagine hiyo situation inakutana nao wachezaji wa kikosi cha Yanga kwenye mpira ya juu, watakiwa kuwa makini, na hasa ukiangalia training ya siku za karibuni ni safu ya ulinzi ya Yanga, lakini umakini kwenye kuwini mipira na kutoka pia mchezoni. Swala la psychological boost ni swala kubwa sana kwa mchezaji pindi ambapo anakwenda katika mechi kama hizi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ni mechi nzuri, pia ni mechi rahisi kwa Yanga kama ataamua kuifanya kuwa mechi kuwa rahisi. Kama ataamua kufanya mechi kuwa ngumu, basi pale ambapo atakuja kumdharau Zalan FC, lakini bado ni mechi nzuri.
Tukiviangalia vikosi hivi viwili, kikosi cha Zalan lakini pia kikosi cha Young Africans, Rashid, unatazama vipi mchezo wa siku ya kesho?
Mi naziogopa sana hizi timu ambazo zinakuwa zinaenda kujaribu jambo kwa mara ya kwanza, kwa sababu wanakuwa hawana cha kupoteza. Wewe unajaribu kulinda heshima na status ya klabu yako, lakini wao kufika sehemu kama ile ni sehemu ya mafanikio. Na tumekuwa na mifano iliyokuwa hayo. Unakumbuka Jwaneng Galaxy ambao walikuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki, wakaja kukutana na Simba wakawa surprise, Simba ikaenda nje.
Yudi Songo.
Unakumbuka Hosid walikuja hapa wakaweka kempu hapa, mechi yao ya kwanza wakacheza hapa, mechi yao ya pili wakacheza hapa. Azam alifanikiwa kuwatoa, lakini sio kwenye ubora ambao tulimpa Azam na Hosid. Kwa hiyo hizi timu za namna kama hii, Yanga hawapaswi kuwazungumza Zalan kama timu dhaifu kiasi hicho. Wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye nyakati ngumu za mchezo, alafu wakawa hawana namna ya kuweza kubadilisha hayo matokeo. Mwisho wa siku sijui watawaambia nini mashabiki, kwa sababu Zalan kwenye rank za FIFA, rank za CAF siwaoni kwenye ubora hata kwenye 50 bora. Lakini sio timu ya kuweza kuwadharau, wanapaswa kuwaheshimu, wawafunge kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nao na wawaheshimu kwa namna ambavyo watakuja.
Ni wachambuzi wangu hao, Rashidi Hamisi lakini pia Salama Ngale. Mimi ni Akida Kilango, tupate mapumziko, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango sambamba na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Rashidi Hamisi. Timu ya Geita Gold FC imewasili salama Sudani na kufanya mazoezi ya kwanza katika uwanja wa shirikisho la soka nchini humo kujiandaa na mechi ya Jumapili ya raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji Hilal Al Sahil Sports Club. Doris Maliaga ambaye ameambatana na Geita Gold FC nchini Sudan amefanya mahojiano na ofisa mtendaji mkuu wa Geita Gold FC Simon Shija.
Kwa hiyo tumefika hapa Sudani juzi tarehe 7 na tunashukuru kwa kweli mapokezi yalikuwa mazuri kutoka ubalozi wa Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana balozi kwa mapokezi yake. Kwa hiyo kwa upande wa shirikisho nao walitupokea vizuri, tumepata ushirikiano mzuri kama unavyoona, tumepata uwanja kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo. Tulikuwa tunafanya usajili wa dirisha lile la CAF kwa ajili ya Saido, lakini kwa bahati mbaya basi hakuweza kumiti vile vigezo. Kwa hiyo pia hatuwezi kumzungumzia sana, lakini kwenye ligi atashiriki. Tunapomzungumzia George Mpole ambaye ni mfungaji bora wetu katika ligi yetu ya NBC kwa msimu uliopita. Kama tunafahamu hata kwenye timu ya taifa alikuwa na changamoto ya kiafya, hakuweza kwenda, lakini bahati nzuri alianza mazoezi akacheza mchezo wa Kagera Sugar, lakini nafikiri ile hali tena ikawa imemrudia. Nafikiri ni fatiki kwa ajili, kumbuka msimu umeisha, akajiunga na timu ya taifa akafanya mazoezi. Kwa hiyo yeye nafikiri kwa ajili ya fatiki pia asubuhi ile jana aliweza kushindwa kuendelea na mazoezi na wenzake. Kwa hiyo ndio ilipelekea kwamba daktari kusema huyu ataweza kusafiri. Kama tunavyofahamu tuna mchezo huku wa kwanza, tuna mchezo mwingine kwetu Tanzania. Kwa hiyo naamini Mungu akisaidia atakuwa vizuri, tutakutana naye kule na anaweza kuungana na timu. Lakini kwa saizi vijana wote waliofika leo, wachezaji 22 wana afya njema kwa sababu walipata vipimo vya COVID wakawa wako vizuri. Kama unavyoona wameanza mazoezi na mwalimu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tarehe 11.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka kule Sudan ambapo mwenzetu Doris Maliaga ameweza kusafiri na timu hii ya Geita Gold FC. Miongoni mwa watu watakaokosekana katika mchezo wa Jumapili ni George Mpole, lakini kuna wanandinga wengine 22 ambao wameweza kusafiri na timu. Tutegemee nini kwa Geita Gold ambayo inakwenda kupata experience mpya kimataifa?
Ni kuona kama anaweza kufanya kitu, kwa sababu njia ya Geita Gold ni ngumu kuliko timu zote ambazo nazitazama kwenye hii michuano ambayo wamekuwa kombe la shirikisho. Geita Gold anaenda kukutana na timu yenye uzoefu, Anamkosa mshambuliaji ambaye alikuwa kinara kwenye club na kama nchi. Of course sema kitu pekee ambacho kinaweza kikawabeba Geita Gold ni falsafa ya uchezaji. Wakiwa na falsafa bora, manake inaweza kumbeba mchezaji yoyote na akaperform. Lakini kama timu ilitengenezwa kumtegemea mtu mmoja ili iweze kupata matokeo, manake kesho wanaenda kutana na zahma, kwa sababu huyo mtu hata kuwepo kwenye pitch, manake itabidi wamtafute mtu wa kufix eneo hilo, na pengine hata kama atafanya vizuri bado benchi la ufundi litalazimika kutafuta hisia kama anapatia. Lakini kama utaratibu wa timu una uwezo wa kumleta mchezaji yoyote na akaperform, it's all about time tu na timu inaweza kuperform. Sina mashaka. Of course wachezaji waliokuwepo Geita, unaweza ukasema Geita ndio ngeni kwenye hii tournament, lakini asilimia 60 mpaka 70 unaweza kusema hivyo, wachezaji wengi wamecheza mashindano makubwa kimataifa kwenye mataifa yao, kwenye ngazi za vilabu. Kwa hiyo uzoefu wa wachezaji wanaenda kuupeleka kwenye klabu ya Geita Gold na kuamini kwamba wanaweza kufanya kitu. Bahati nzuri wanaenda kuanzia away, kwa hiyo wana nafasi zaidi ya kwenda kujiuliza kuja kutokana na kile ambacho tutakuwa tumekivuna huko. Mimi sina mashaka, naamini chini ya Fred Felix Minziro, kile ambacho tumekishuhudia akifanya last season kwenye msimu wa ligi na msimu huu, msimu alioanza nao, ameongeza idadi kubwa ya wachezaji wenye uzoefu na tunaamini wanaweza kuwasaidia. Nina matumaini, lakini naamini wakitoka hapa tunacheza na Pyramid, eh? Kwa hiyo kama watafanikiwa.
Kama watafanikiwa kufuzu.
Kwa hiyo ninaamini huo utakuwa ni mtihani mgumu, lakini preparation ndio kitu cha msingi. Geita Gold wanaenda kwenye njia ngumu, lakini huwezi kufanikiwa kama hujakutana na matatizo.
Salama Ngale wanasema kwamba anayecheka wa mwisho anayecheka sana. Geita anaanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Yawezekana hii ikawa ni advantage kubwa sana kwetu.
Atacheka zaidi akiwa Benjamin Mkapa, bila shaka itakuwa Benjamin Mkapa kwa sababu ukiangalia Geita ndo wakilishi pekee wa Tanzania ambao wanaonekana kuto kupewa mzigo mkubwa kwa sababu ya njia ambao wanaipita, lakini pia na vitu ambavyo wanakwenda kukutana navyo. Yes, Al Sahil ni miongoni mwa timu ambazo hazina umaarufu huo, lakini kwa uzoefu wa neno Geita katika haya mashindano unaweza kusema tunaweza kumpunguzia hiyo pressure aliyokuwa nayo, lakini kuja Benjamin Mkapa na kupata matokeo au kupata matokeo ugenini itakuwa ni moja ya tukio ambalo litatufurahisha zaidi, kwa sababu njia yake Geita ni ngumu kuliko ya timu zingine zote ambazo zimepata nafasi ya uwakilishi.
Naam, shukrani sana ni Salama Ngale huyo. Timu ya KMKM ya Zanzibar kesho inatarajiwa kuikaribisha Al Ahli Tripoli ya Libya katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakizungumza na waandishi wa habari, makocha wa timu hizo wameweka wazi matumaini yao kama anavyoripoti Naima Haji.
Wakati raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikitarajiwa kuanza hapo kesho katika kiwanja cha Amani, ambapo itaikutanisha timu ya KMKM pamoja na timu ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Walimu wa timu hizo wanaelezea jinsi walivyojipanga juu ya mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya, mchezo ambao utakuwa mgumu wa kiufundi zaidi. Tunaamini kwamba wapinzani wetu ni wako vizuri, tumeshawaona, tumeshawasoma, lakini still kwamba tupo nyumbani. Tunahakikisha huu mchezo tunaenda kushinda, tunaenda kwa tahadhari kubwa. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, mechi hizi ni ngumu sana, kwa hiyo tuna shauku kushinda mchezo wa awali.
It's very important game. We know it's very important game with a team. KMKM is a good team. We prepared before 3 weeks, and now we start. And I hope for the first game we do a good game to go away.
Tuko vizuri, tumemaliziwa session zote na walimu wetu. Kiufupi program zote zimemalizika tokea jana. Leo tumekuja ku refresh tu muda tuliopata asubuhi. Kwa mechi ya kesho naizungumzia kwamba ni kesho ni mechi ambayo ina hamasa sana, hususan kwa Wazanzibari na hasa kwa kikosi chetu, kwa sababu tunataka tuweke mabadiliko, kwa sababu Zanzibar tumezoeleka tunatoka raundi ya mwanzo, lakini kesho Mungu akitujalia kuna mabadiliko yatatokea na kila mmoja atashangaa uwanjani ya ushindi.
Nyuma yangu ni timu ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya ambayo inajiandaa na mchezo wa kesho ambao utachezwa katika dimba hili la Amani majira ya saa 10 jioni. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Dabi ya Mbeya katika ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City ambayo imechezwa leo jioni uwanja wa Sokoine imemalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Mbeya City walikuwa wa kwanza kuandika goli la kuongoza mapema dakika ya 7 kupitia kwa Hassan Nasoro Maulidi, lakini Hamisi Mcha akaisawazishia Tanzania Prisons katika dakika ya 87 ya mchezo. Baada ya matokeo hayo, Mbeya City imefikisha alama 4 katika nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC sawa na Tanzania Prisons wenye alama kama hizo katika nafasi ya 8. Naam, ni mchezo huo ambao umeweza kupigwa tukishuhudia timu hizi zikiweza kutoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Salama, mchezo ule kwa namna ulivyoutazama ulikuwa ni mchezo wa aina gani, ukizingatia kwamba timu hizi kila zinapokutana kumekuwa hakuna zaidi ya magoli 3 na anayeshinda basi ni goli 1-0 ama sare ya 1-1.
Kwenye mechi ya leo pengine bahati ilikuwa zaidi kwa upande wa Mbeya City, lakini Prison licha ya kupata nafasi, achana na ile goli ambayo wamefunga dakika sio ya kwanza ya pili ya mchezo unaanza, walipata nafasi ambayo ilikuwa ni ya kupewa, lakini wakashindwa kuitumia. Ndio maana nasema bahati,
Lakini Mbeya City ndo alikoswa kipindi cha mwanzo kabisa.
ndio maana nasema yani, ndio maana nasema Prison hawakuwa na bahati ya kushinda mchezo.
Mlinda mlango alirudishiwa mpira lakini yes.
Yaani kwa mara baada ya dakika ya mwanzo tu wanashindwa kufunga, wao wanakuja wanafungwa, wanasubiri mpaka dakika za jioni kuja kusawazisha. Maana yake pengine leo haikuwa siku ya kupata ushindi, lakini hawakuwa wamecheza vibaya wala hawakuwa wamecheza vizuri, ila plani yao ilikuwa kufanya kazi zaidi kipindi cha pili pale ambapo walikuwa na pressurize Mbeya City na wakahitaji kupata goli ambalo walilipata na wakasawazisha katika ile mechi.
Rashidi, tulitegemea kuona kile ambacho kilitokea katika mchezo huu, sare ya bao 1-1.
Yeah, in terms of matokeo nafikiri imekuwa kama ni utamaduni kwao, kwa maana ya sare ya magoli 1-1, 0-0, ushindi wa 1-0. Lakini kikubwa nafikiri ni benchi jipya kwa upande wa Mbeya City, mwalimu ambaye anakuja kutazama status ya wachezaji wake, anakutana na testi nzuri ambayo wanampa uhalisia wa mashindano ya ligi kutoka katika mkoa wa Mbeya. Inawezekana ameshashuhudia mechi mbili zilizopita na inamtengenezea taswira mpya ya kuelekea kule na kuelekea, lakini in terms of progress ya matokeo nafikiri Mbeya City wamekuwa bora zaidi kuliko Tanzania Prison, na labda Prison wanaanza kujenga kikosi upya. Kwa hiyo tutarajie mengine mabadiliko makubwa zaidi kutoka kwenye uchezaji kuelekea hata kwenye status ya kubakia kwenye ligi. Last season Prison hakuwa kwenye kipindi bora sana, na hii mechi tena imekuwa ni bahati sana. Benchi la ufundi walifanya mabadiliko baada ya kumtoa Mudathir na kuingia Benjamin Asukile.
Sukile
Sifa kubwa zimwendee Benjamin Asukile kwa sababu na benchi la ufundi kwa ujumla wake. Yeye ndio alienda kuibadilisha hii mechi kuelekea kwenye uharaka wa kucheza kuelekea lango la Tanzania la Mbeya City, kwa sababu kabla hajaingia Benjamin Asukile timu ilikuwa iko down na mechi ilikuwa iko down sana, na hata shot on target ambazo walipata Tanzania Prison ni baada ya mabadiliko kufanyika, na ndio kaona sasa Prison kama wameamka wakaanza kupush mashambulizi, na lakini timu zote mbili zilifanana, walikuwa wanatumia mipira mirefu kwenda kushambulia, na ndio maana hata magoli menyewe umeweza kuyashuhudia.
la Mbeya City.
Goli la Mbeya City ni makosa ambayo alifanywa na safu ya ulinzi, Nasoro akanufaika nayo. Alikadhalika hata goli alifunga Mcha. Ni mipira mirefu ambayo unaona safu ya ulinzi pia nayo goalkeeper alitengeneza makosa zaidi ya kuweza kuwapush defender wao. Mwisho wa siku akashindwa kukamata ule mpira, wamegawana alama.
Na uzuri ni kwamba mitanange hiyo ya ligi kuu ya NBC unaweza kuishuhudia mubashara kupitia hapa Azam TV kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 tu. Timu ya Namungo FC imefanya mazoezi katika uwanja wa nyumbani wa Majaliwa mjini Ruangwa mkoani Lindi kujiandaa na mchezo wa Jumapili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Hawa watamu hawa.
Ni kwa mara ya kwanza wauaji wa Kusini Namungo FC wanafanya mazoezi kwenye uwanja huu mara baada ya kufanyika maboresho makubwa, na hii ikiwa ni maandalizi ya kujiandaa na mchezo wao wa Jumapili hii dhidi ya Ruvu Shooting. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya jioni, nikazungumza na Shedrack Nsajigwa, kocha msaidizi wa Namungo FC pamoja na nahodha.
Tunajaribu kutengeneza timu yetu kwa minajili ya ligi ilivyo. Kwa tunachokiandaa tunategemea kitaenda kutupa matokeo mazuri kwa mchezo wa Ruvu, mchezo unaokuja. Kikubwa ni kuwa ligi ya safari ni ngumu, kwa tunajaribu kuandaa timu yetu kwa umakini zaidi ili tuweze kukipata kile ambacho tunakitarajia, ingawa vile tunatambua kuwa ligi ni ngumu, timu nyingi zimekuwa vizuri kwa mpira wetu ni nzuri kwa sababu kila timu imewekeza, na ukiangalia ligi inavyochezwa watu wanacheza vizuri, kuna mbinu nyingi. Kwa sisi tunajiandaa kwa hilo, kwa sababu tunajitambua hilo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri sana, tunataka tupate matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa kikubwa zaidi tumefanya mazoezi vizuri, maandalizi yameendelea vizuri kuelekea mechi hii. Kikubwa zaidi tunawaomba tu mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi hiyo tarehe 11, waje kwa wingi, waje kutupa sapoti, na sisi tunajua tuna deni kubwa kwa wao ili tuweze kupata matokeo mazuri na tupate pointi 3. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho kutwa itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu Ruvu ni timu nzuri, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya sisi kama wachezaji tunaamini mechi hiyo tutapata pointi 3 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Shauku ya mashabiki kwa sasa ni kushuhudia timu yao ikicheza kwenye ardhi ya nyumbani na kutoa alama tatu. Mandhari ya uwanja ni ya kuvutia kweli kweli, pichi iko vizuri. Kinachosubiriwa ni miamba 22 kuminyana kugombea alama tatu, ni Namungo ama Ruvu Shooting. Dakika 90 ndizo zitamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki walikuwa wakivimisi wa klabu hii ya Namungo ni kuiona timu yao ikicheza nyumbani, na sasa inarejea, lakini inakwenda kucheza katika pitch ambayo ni nzuri kweli kweli. What a pitch.
Sio tu hata pitch, ni mazingira ya kuimarisha ligi yetu ichezwe sehemu nzuri na kuondoa hizi kero za hapa na pale, kusikia kiwanja fulani kimefungiwa, lakini hata tunaweza kuanza kuona ile mipango ya kiufundi timu zinapotoka Dar es Salaam kwenda katika mikoa mingine. Lakini unaweza kawa wewe mwenyewe shahidi, mara kadhaa tumeziona Simba, Yanga, Azam FC kwa mfano, timu zimezoea kucheza zaidi chini, zikienda mwanzo ilikuwa ni Majaliwa ama Ilulu, walikuwa wanabadilisha mpaka mpango kazi, kwa maana aidha wapige mpira juu ama waende direct zaidi kwenda kutafuta magoli. Lakini sasa hivi tutaviona Benjamin Mkapa na huko tutaviona vitatokea. Kwa hiyo timu zitakapokwenda Namungo zijipange, kwa sababu pichi inaruhusu. Kwa hiyo hakuna visingizio kwamba tukienda kule sijui uwanja umeinama, uwanja umepinda, kipigwa tu tuone.
Tutegemee kipi Rashidi katika uwanja huu wa Majaliwa, kwa sababu kwa kipindi kirefu Namungo hawakuwa wakiutumia?
Yeah, nafikiri jambo la kwanza nafikiri ni mashabiki wa Ruangwa kuipokea timu yao na kuisupport. Wamefanya mabadiliko makubwa, lakini kuipongeza sana ni bodi ya ligi ambayo ndio imeemphasize haya mabadiliko kupelekea kuwa na uwanja mzuri, uwanja bora, kiasi ambacho sasa taratibu tutafika mahala ambapo tunapahitaji, kwa sababu kelele nyingi za wadau wa mpira wa Tanzania kumekuwa ni sehemu ya kuchezea, na ndio mabadiliko haya tunayataka kuyaona katika kila timu inajaribu kuboresha at least kufikia walau 60% pichi ziwe katika ubora mkubwa ambao tuondoe matatizo ambayo yanakuta wachezaji kutokana na pichi za kuchezea. Kwa hiyo kwa Namungo haiwezi kuwa wageni sana kutumia uwanja mzuri kama huu. Mechi zao nyingi wamekuwa wakitumia uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa. Kwa hiyo yes, Chamazi, yes.
Walitumia pia Chamazi kuna kipindi fulani.
Kwa hiyo wanaowakaribisha pia wasisahau kwamba hata hao pia wanaowakaribisha wanatamani kucheza kwenye viwanja vizuri. Kwa kujipanga kwao ndio kutawapa matokeo, lakini wasitegemee kwamba tuna uwanja mzuri utawabeba.
Manake uwanja mzuri manake unatengeneza mazingira bora ya mpira kuchezeka. Na hilo ndio lengo kubwa ambalo bodi ya ligi unatakiwa kuwapongeza kwa nafasi yao, na pia watu wa Ruangwa pamoja na management nzima ya Namungo wanatakiwa kuwapongeza kwa kusimamia utaratibu wa uwanja mpaka kufikia hapo. Mimi ni shukrani zangu ziende kwa wote ambao wamefanikisha huo uwanja na tushuhudie mpira mzuri kutokea Ruangwa.
Naam, ni wachambuzi wangu hawa wakizungumzia mchezo huu ambao unakwenda kupigwa katika dimba hilo la Majaliwa. Na nikiangalia habari nyingine ambayo tumekuandalia ni kwamba timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imevuliwa ubingwa wa mashindano ya COSAFA baada ya kupoteza magoli 2-1 dhidi ya Zambia katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa leo mchana Port Elizabeth, Afrika Kusini. Gift Macha ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Baada ya Twiga Stars kupoteza mchezo wa nusu fainali wa mashindano ya COSAFA mwaka 2022 baada ya kufungwa magoli 2-1 na Zambia, na sasa inasubiri kucheza mchezo wa mshindi wa tatu siku ya Jumapili. Lakini hiyo ni rasmi kwamba Twiga Stars imevuliwa ubingwa wa mashindano ya COSAFA, taji lilolitwaa mwaka jana hapa hapa Port Elizabeth, Afrika Kusini. Punde baada ya kumalizika kwa mchezo tumezungumza na kocha mkuu Bakari Shime, lakini na mchezaji mwandamizi Fatuma Issa.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, lakini kimbinu na kiufundi ni mechi ambayo nawapongeza mno wasichana wetu. Nilikuwa na wasiwasi tangu kabla ya mchezo kuanza, namna gani wataweza kuimudu fatiki ambayo tulikuwa nayo ya mchezo uliopita, na ni kweli tumecheza na opponent wawili, tumecheza na fatiki ambayo tulikuwa nayo na tumecheza na timu ambayo ilikuwa ni ngumu kwa maana ya kwamba waliweza kutu press kwa nguvu. Walipata goli la mapema ambalo pia lenyewe lilienda kutusumbua kisaikolojia. Goli limetoka kwenye counter attack, tumekwenda kushambulia, lakini tulishindwa kujipanga vizuri namna gani ikitokea situation kama ile pale. Lakini hata hivyo tumerusha goli, tukarudi vizuri kipindi cha pili. Lakini kwa bahati mbaya nyingine tena kwamba tuliruhusu goli ambalo ni jepesi sana. Sasa tayari lile goli liliathiri mno mno saikolojia ya wachezaji wetu kwa jinsi ambavyo lilikuwa, lakini wamejaribu wasichana kurudi mchezoni. Tulijaribu kuswitch jinsi ya kucheza kwa sababu tulikuwa tukipata tabu kidogo na aina ya uchezaji wa Babra. Kwa hiyo defense yetu of course leo haikucheza vizuri sana, kama hivyo ninavyozungumza kwamba kwa maana kwamba ubora wa Babra, lakini pia kucheza against fatigue ambayo sisi tuko nayo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia, na imani kwamba kila mmoja anahitaji matokeo. Pia sisi tulijiandaa vizuri, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tulipofanya makosa wenzetu wametuadhibu, lakini sio kwamba sisi timu yetu ni mbaya, hapana. Kila mmoja ameona mechi na tumejitahidi na tumepambana kadri ya uwezo wetu, na imani hichi ndio tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mwaka jana Zambia ni miongoni mwa timu ambazo tuliziondoa wakati tunakwenda kutoa ubingwa. Kuna namna ambavyo walipania zaidi kulipa kisasi leo?
Walipania kwa sababu tulicheza nao na tuliwatoa, kwa hiyo hata wao pia waliumia. Kwa hiyo hii leo sisi tumepoteza, sio kwamba tulitaka kupoteza, hapana. Sisi tumepambana kwa ajili ya nchi yetu na nina imani watu wote wameona, na tulivyofungwa ni mchezo tu wa makosa, kwa sababu mpira mchezo wa makosa. Kwa hiyo mimi nina imani next time tutafanya vizuri.
Na siku ya leo imemalizika vibaya, lakini siku ya Jumapili huenda ikawa ni siku ya furaha kwa Watanzania ambapo Twiga Stars itacheza mchezo wa mshindi wa tatu. Mimi ni Gift Macha, hii ni Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Mabondia wanaowakilisha mkoa wa Morogoro katika usiku wa vitasa Septemba 24 mwaka huu kutoka huko mkoani Mtwara wametamba kuibuka na ushindi, huku bondia Twaha Kiduku mzee wa Shosho akiwaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi siku hiyo. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Morogoro ni ngumi tu inayozungumzwa hapa sasa hivi. Pembeni yangu niko na Pasco Manyota, atatuambia namna alivyojiandaa na pambano lenyewe, lakini anamwambia nini mpinzani wake.
Mimi nataka tupigane. Yes, anayaweza. Yeye anaongea, anaimba sana taarabu kama Khadija Kopa. Ila mimi nataka tupigane. Yaani kama anayaweza tupigane, ila kama hayawezi kakanyaga. Yaani kama hayawezi kakanyaga, ila kama anayaweza tupigane. Sikafanya mazoezi.
Vipi, ushaandaa kikosi cha kwenda nacho Mtwara?
Unavyoona tupsi langu hilo hapo lote hilo, watoto wa vibandani, Top Plaza, uswahilini kwangu. Yaani anaobaki nyumbani ni mabibi na mababu. Abaki mtu. Kuna kosa tatu ishatolewa.
Nimejiandaa vizuri, mimi namwambia ajishike, maana raundi hii naipasua pua, yani huku kwake huku kwake, yani nahakikisha hiki kipande huku hiki kinagawanyika huku kwake huku kwake, ndo nitakavyomfanya huyu.
Ni tambo za mabondia Pasco Manyota pamoja na Joseph Kamchape, lakini mfalme mwenye ngumi yake Twaha Kiduku naye ameeleza namna alivyojipanga kuhakikisha analeta ushindi katika mkoa wa Morogoro.
Wana Mtwara, mkae mkao wa kula, mkae mkao wa shosho, au sio? Yani bendera chuma, mlingoti chuma. Sasa hivi nakwambia tipu mchanga, tipu kokoto.
Siku zinazidi kuyoyoma kuelekea usiku wa vitasa Septemba 24 na Ngwanda sijaona mkoani Mtwara, Morogoro ikiwakilishwa na mabondia Joseph Mchapeni, Pasco Manyota, lakini na mfalme wa ngumi hapa Morogoro Twaha Kiduku. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro. Imeisha hiyo.
Naam, kama ulivyosikia imeisha hiyo. Na hapa katika makala ya Mshikemshike Viwanjani ulikuwa nami Akida Kilango, Salama Ngale pamoja na Rashidi Hamisi, kwa pamoja tunakuambia imeisha hiyo.
Kwa hiyo umembania salamu.
Imeisha hiyo, tuondoke.